Lakini alitumia rekodi ya Samuel, Nathan na Gad. Yeye alipoandika kitabu hii akaandika kuhusu Daudi. Daudi alipoenda kupigana na Goliathi, Goliathi mandugu zake wakamwambia, wewe hauwezi. Kuna wale watakuvunja moyo, watakwambia hauwezi kupata exceeding expectation one kwa kila kitu. Kuna wale watakuvunja moyo. Lakini Daudi akatoa ushuhuda akasema, nilipokuwa nikichunga kondoo wa baba, nilipokuwa nikichunga kondoo na mbuzi, simba alikuja nikamwangamiza, dubu akakuja nitamwangamiza, hata huyu Mfilisti nitamwangamiza. Yaani alisema nilipokuwa grade 1 nikapata exceeding expectation, hata grade 2 nilifanikiwa, na hata leo nina imani nitafanikiwa. Tegemea Mungu kila hatua ya maisha yako. Kitu kingine ambacho yeye akafanya alipofika pale, Goliathi akamwambia mimi kwanza. Sauli akampatia nguo zake aende apigane na nguo zake, akajaribu akashindwa. Mimi nataka nikwambie, hauwezi kuwa mtu mwingine, hauwezi fanikiwa kwa kukopi ya mwingine. Kuna mwanafunzi mmoja alifanya mtihani akakopi ya jirani yake mpaka jina yake. Results ilipokuja alipewa. Hauwezi fanikiwa kwa kukopi ya mwingine. Utafanikiwa ukifanya kazi yako na Mungu atakuwezesha. Kwa hivyo Daudi yeye akatoa nguo ya Goliathi, akachukua vitu alivyokuwa naye, akachukua jiwe na kombeo. Hata mi nasema Mungu amekupa time ambayo amepatia kila mwanafunzi ni sawa, 24 hours 7 days. Jambo la pili, kila mwanafunzi amepatiwa akili na hekima, na pia Mungu ametupa walimu wenye wako na uzoefu na pia wamefunzwa. Na yeye akaambia Goliathi alipomtisha, akamwambia unanikujia na jiwe na silaha, lakini mimi nakuja kwa jina la Mungu aishie. Katika jina la Mungu akachukua jiwe akarusha, na Goliathi akaanguka amemalizika. Hata sisi tutashinda. Tutumie ambacho tuko naye, wazazi,